Na nyumba lakini pia ameonekana na gari ya mahela mingi.
Ah, wewe usiseme maneno huyu ana nyumba anaishi wapi?
Sasa wewe ni baba mwenye gari. Kapangisha kwamba pale alipopanga.
Wewe unajua, wewe umejuaje wewe?
Sasa si yupo hapa?
Haya ngoja tuambie.
Atutoe dukuduku, unaonekana bwana kapanga nyumba ya watu kwenye kibaraza pale ajaza migari ya fahari.
Ehe. Ehe.
Huyu bwana anahangaika kama nywele, mwisho sehemu zingine anapata jina baya, lakini nyumba hana.
Ehe. Haya.
Huna nyumba wewe bwana.
Mhm.
Kwanza nimshukuru, kuna kango moja inaitwa Meru kwa Uingereza.
Mm.
Ndo mume wake na Justina George ambaye mwenye Zuri ile House of Beauty.
Ndio.
Ya, alinisaidia hapa katikati katika kuhakikisha kuna mimi niko na gari yangu moja naitamani. Kila mtu ana ndoto za vitu vyake.
Ndio.
Na miongoni mwa ndoto vitu niko navitaka mimi niko napenda kuona Rolls Royce. Kwa sababu inatengeneza kwa sisi kwenye mziki kunatakiwa ufanye uongo na kweli ili thamani yako ipande, sio tu kuimba. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kuna magari ukiwa nayo unaonyesha kabisa wewe sasa msanii, wewe tunakupitisha kidunia yani.
Kidunia.
Kwa hiyo nilikuwa nataka Rolls Royce na yeye ni mtu ambaye amenishughulikia sana mpaka kuhakikisha nalifanikisha. Sema tu kwa sababu masuala ya corona tena halijafika nchini.
Ndio.
So ile ilipostiwa sio Rolls Royce yangu mimi, haiko vile. Rolls Royce yangu iko tofauti kabisa.
Ila ipo.
Ipo la nishughulikia brother Meru na namshukuru sana kwa sababu ndio kwa Uingereza ndio nilikuwa namwagiza.
Ndio.
Kuhusiana na nyumba, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na vibanda tofauti tofauti. Vibanda tofauti tofauti, ila pale ninapokaa mimi sio kwangu pale. Pale mimi nimepanga. Na kwa nini pale nilipokaa nimepanga? Kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa nakaa Madale, nilipokuwa nakaa Madale wakati, kwa sababu kila unapokuwa celebrity ili una future nzuri lazima uwe na dream house yako. Na dream house mimi napendaga mambo fulani makuu kiukweli.
Ndio. Mm.
Sasa dream house yangu mimi na vitu vingi ndani yake, na sehemu ya basketball, sehemu yake ina mambo ya movies, ina yani ni kubwa. So wakati najenga dream house yangu haijakamilika na status yangu ikawa imepanda kubwa, sifai tena kukaa Madale. Yaani ukikaa Madale alafu watu wa Marekani washaanza kukujua, watu wa Nigeria, inakuwa inatengeneza kama dharau. Nikasema itabidi nihame mimi hapa. Na vibanda vyangu sehemu tofauti tofauti, lakini sasa vingeika mbali mimi na ofisini. Kwa nikaipenda sehemu ya pale, nikamwambia nataka sehemu ya karibu pale. Kwa najua nikikaa pale, nikasema mahesabu, nikikaa pale miaka miwili itakuwa dream house yangu imeisha, na baada ya hapo nitahamia kwangu.
Kwa kuna ujenzi unaendelea.
So namshukuru ujenzi, mimi na nyumba tofauti na nyumba mpaka South.